So, thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this moment to address issues that have emanated from a vernacular clip that is circulating in social media. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga, and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo Nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sent everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that
So inakuwa ni ngumu sana mi kuongelea ujinga, lakini wacha niguzie hii. Gavana wa Nyeri County, we ni Nongwe, na sitaficha nikikwambia hivyo, we ni Nongwe. You are as Nongwe as your face, because huwezi kuja unaambia watu ati watu wanafurahia sana venye ati sijui watu wa Mount Kenya wamefurahia na kifo ya baba. Usitetee kila mtu, we jitetee. Kama imekufurahisha jitetee kivyako, wacha kuweka kila mtu kwa ujinga zako. Huwezi uka from nowhere unakuja kuambia watu na ingekuwa ni wewe umededi. Msifurahie vifo za watu wengine. Kifo si kitu ya kufurahia kwa kila mtu. Ingekuwa ni wewe, watu wengi walikuwa wanalia the same way watu wa kina baba wanalia. Wachana na watu, usitetee kila mtu, wewe jitetee, sema umefurahia, wacha kuweka kila mtu hapo. Unakosanisha watu juu ya akili za kijinga. Tuanze kufikiria kama watu wazima, fikiria kama miaka yako.
Aragia ciugo thuranĩre, ciugo irĩ na ũmenyo.
Nimesikia ugavana wa matakataka anaitwa Mutahi Kahiga ati pia yeye ana celebrate kwa kifo cha Raila. Alafu kisha alikuwa mara ya kwanza alipretend ati nini? Kwanza kutoa tio neno kupoteza kiongozi, alikuwa anasitasita kwa sababu alikuwa anafurahi kuanzia mwanzo. Unasikia?
this morning we have learned with sadness of the passing on of the doyen of Kenyan opposition politics, the Right Honorable Prime.
Huyu mtu alifurahi kuanzia mwanzo na nasikia kwa matanga alienda akasema, lakini alikuwa anaongea hiyo lugha ya matakataka hiyo. Kumbe Wakikuyu pia nyinyi bado mna exist bado. Hizo matako zenu zinakuwa zimeshikana na tumbo. Kumanina zenu. Mimi aliongea nini hapa?
Nĩwona ti ũrĩa bara bakĩtwo kũrĩa gatagatĩ ũguo. Rĩu nĩkũnjagagu. Ngai na ũru na mũndũ, no Ngai nĩatũrora tondũ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho mũkĩrora biũ na inyuĩ mũtaumaga.
Huyu mtu ni mtu wa ukabila tu kuanzia kitambo. Huyu ati kwa sababu Ruto alifanyako mambo huko Western nini, akaona wivu. Unaona wivu nini? Na nyinyi kwenu huko Nyeri malami kila mahali. Kila mahali ni malami. Wivu ya nini? Tunasemanga Wakikuyu ni watu wa ukabila. Hawa watu wako na ukabila. Hebu sikiza hapa.
When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kũrĩ kĩgwa twarĩte.
Huyu gavana ako tu na wivu na ukabila ndio mingi. Alafu kwanza nikimwangalia, hata ukiangalia hapa picha nywele ishakuwa huku brown, hiyo si dai, hiyo ni kansa ya akili ako nayo. Alafu ukiangalia mzee meno ameanza kumeza meno, ako na kansa bado ya meno. Huyu gavana punde si punde utakataka inatoka. Wakikuyu mnalia nyinyi pia, tutafurahi kwa gavana wenu mpumbavu.
Halo Mutahi Kahiga, wewe ndio gavana wa Nyeri.
Mbona wewe ulisema ati umefurahia Raila amekufa ndio Wakikuyu wapate development? Kwani Raila ndio alikuwa anazuia development ikuje huko kwenyu? Umefanya makosa sana, na wewe ni governor, wewe unasema wewe ni kiongozi ya wananchi na unafurahia mtu akufe. Kwa nini Mutahi Kahiga? Tunaomba Mungu wewe pia akuchukue. Wewe unafurahia Raila akufe. Unajua Raila ni kiongozi wa dunia mzima. Bure kabisa.
Niliwaambia jana kwamba Wakikuyu ni watu very tribal. Wakikuyu ni watu ambao ni wakabila, yaani walizaliwa na roho ya chuki, roho ya ukabila. Wanataka wajisaidie wao wenyewe kwa wenyewe. Nikarudi nikawaambia kwamba my friends, msidhani eti Wakikuyu wana mourn kifo cha baba. Nikawaambia hata wale ambao mnaona wanajifanya ni kama wanaomboleza kifo cha baba, au ni kujifanya wanajifanya, yaani hawamaanishi kutoka kwa roho yao ndani. Hata siku tatu hazijaisha, I think hiyo imedhihirika. Nadhani mnajua historia ambayo inaendelea ya hii sentiment ya huyu governor wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Governor ambaye amekalia kiti cha marehemu. Hizi sentiments zenye governor wa Nyeri amesema, wacha niwaambie ndugu zangu, hii ndio mawazo ya Wakikuyu wote. Hakuna Wakikuyu ama hakuna Mkikuyu ambaye anapenda Mjaluo. Usiai danganywa na mtu ndugu yangu. Hakuna hata mmoja. Hata wale walikuwa wanajifanya oh ati baba, oh rest in peace, oh baba, oh sijui nini nini nini. Hiyo ni kujifanya. Wakikuyu walichukua oath moja ya kuchukia Wajaluo. Wakawa brand waonekane ni kama watu ambao hawajatahiri. Mnadhani mnakumbuka vile Wakikuyu walibrand Raila Amolo Odinga, wakambrand kama mtu mwenda wazimu. So nataka niwaambie kwamba sauti yoyote ile ambayo unasikia inatoka kwa Mutahi Kahiga, hiyo ndio sauti ya Wakikuyu. Hiyo ndio sauti ya Rigathi Gachagua. Ukisikia kitu ambacho Mutahi Kahiga anaongea, jua kwamba hiyo ndio sauti ya rafiki yake Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kikuyu kwamba hii chuki ambayo mnataka kujenga, sisi kama kabila zingine tunawaangalia sana. Msidhani ati hatuwaangalii. We are watching you kabisa, tunawaona. Hiyo chuki ambayo mnataka kujenga, wacha niwaambie my friends, you will regret it. Na wahakikishie hiyo chuki ambayo mnataka kujenga tunaiona sisi kama Wakenya na mta.
Lakini nimegundua Wakenya mnabebwanga ufala sana. So you guys think whatever Mutahi Kahiga was speaking ni yeye aliamua kuongea those things? No. Mutahi Kahiga ni mouthpiece ya mtu fulani. And I want you to watch these following videos, and then after you have watched these videos, you will agree with me huyo Mutahi Kahiga ni mouthpiece ya mtu. Anatumwanga kuongea. Akwangi anajisemea hizi vitu. So just listen, watch and listen.
Kasongo amechukua maendeleo amepeleka kwa Raila na watu yake hawakupigia kura.
Mimi nataka niwaulize nyinyi, mliona last week William Ruto alikuwa Homa Bay, mliona? Mliona? Alifungua miradi mingi sana huko ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Hiyo watu ya Homa Bay walichagua yeye? Walichagua yeye? Walichagua yeye?
Hakuna Chebukati alikufa kitambo. Sijui nilie Chebukati, Chebukati. Chebukati. Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
Na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea.
A few moments later.
Baba! Baba amuka! Baba! Tunakuhitaji. Baba umekula mali mbaya. Ungekufa sahi baba. Baba ungekufa sahi. Baba ungekufa sahi bado. Baba tumetegwa. Sana sana sisi Wajaluo. Tumetegwa zaidi. Tuko mahali pabaya. Ni baba alikuwa ametubeba hivi kama mayai. Walai, mahali penye baba ameenda, Mungu hata wewe umejua umechukua wrong person, au ungechukua baba.
Lakini ile vile Kahiga aliongea, Kahiga sikuona kama hata mtu wa CBS, wa CBA anaweza ongea lugha kama hiyo. CBC. Kahiga aliongea kama mtoto. Kwa sababu kwanza ajue, na mimi ndiye namwambia direct.
Naambia Kahiga aliongea kama si kama mtu anakaa Kenya. Ujue tuko na watu wa Mount Kenya wako Rift Valley, tuko na watu wa Mount Kenya wako Kisumu, tuko na wengine wako huko. Sasa akiongea hivyo ni kukoganisha watu wa Mount Kenya. Kahiga hapo kama hana advisor ama advisor yake atuambie Kahiga ametokwa na wazimu. Kwa sababu hiyo mambo aliongea, hiyo ni mambo hakuna mtu mwenye hii nchi mwenye kupenda nchi anaweza ongea mambo kama hiyo. Kwanza mbele ya watu.
Hii kifo ya baba imeanza kuleta tena ni ile ugomvi ilikuanga time ya kitambo, ati wazazi wetu ungemwambia nataka kuoa msichana, akuulize huyo msichana ni kabila gani, umwambie ni Mjaluo, akwambie kwetu hatuoanangi na Wajaluo. Ati kijana angeenda kuoa aulizwe huyo msichana ni kabila gani, umwambie ni Mkamba, waseme hapana, hatuoanangi na Wakamba. Sisi tuko generation imechanuka, sisi ni generation inajielewa. Saa hii as we talk, you can marry whoever you want as long as una feel that is the right person in your life. Si hata Babu Owino ameoa Mkikuyu, and we are very proud of that. For you to survive, we need one another. Mimi ni mse wa nduthi and I'm a very proud I'm a motorbike rider. But let me tell you, mimi ni Kikuyu, siwezi survive na Wakikuyu peke yao. Juu mimi nitapigiwa simu na Mjaluo aniambie niaje, kimbia mahali fulani uniletee samaki. Kuna Mluya ataniambia niaje bro, jioni nichukulie watoi shule. Kuna Mkamba ama Mkisii atanipigia niambie niaje, kimbia sokoni uniletee mandizi. Do you know what that mean? That we need one another to survive. You need me, I need you. Ni ukinituma ama nikikukujia kama customer, sikuulizangi we ni kabila gani. Ukiniambia enda kwa soko uniletee kitu fulani, uniulizangi mi ni kabila gani. But my brothers and sister, mbona sahi tuingize ukabila? Mbona sahi tuanze kupigana? And let me say this and make it clear. When a politician speaks, he doesn't represent his region, he represent himself. Babu Owino akiongea, harepresent Wajaluo, anajirepresent. Gachagua akiongea, harepresent Mount Kenya, anajirepresent. Ndio maana ile ng'ombe ya gavana iliongea Nyeri, venye iliongea ujinga, he doesn't represent Mount Kenya, he just represent himself. Ruto akiongea, he represent himself, not Kalenjins. So politician fulani asiongee ujinga mwanze kusema Wakikuyu.
The governor of Nyeri County, Governor Mutahi Kahiga, is trending this morning.
Okay. Exactly.
Na is trending for all the bad reasons. Manake wanasema katika mtandao pale ya kijamii kwamba amepata kitu inaitwa backlash kwa Kiingereza baada ya matamshi yake ambayo kuna baadhi ya watu wanahisi kana kwamba yalikuwa ni matamshi ya kuashiria ana celebrate kifo cha baba. Alright? Kulingana na watu fulani. Kuna wale wanasema kwamba matamshi yalikuwa sawa tu, na kuna wale wanasema kwamba ni matamshi ambayo yalikuwa anaashiria ana celebrate kifo cha baba. Nikajiuliza asubuhi, Mwashumbe, kwani Gavana Mutahi alisema nini? Bas, and I quote matamshi yake kwa Kiingereza: "You guys can see, you can see what had been planned, but God brought something up. Now it's total confusion. Everybody can see that we did not harbor hate for anyone, but God came through for us. Because the plan that had been hatched, if you look keenly, if you who do not travel, because I was in that region, all goodies were being directed there because of tomorrow's plans, because it seemed like they did away with us, but God came and brought this thing." Akasema hivyo Governor Kahiga wa Nyeri County, kusema kwamba alihisi mambo yote mazuri yalikuwa yanapelekwa katika maeneo yale lakini Mungu na mipango yake ni kama akamchukua yule kiongozi.
Ya Nyanza.
Sasa kuna total confusion, ni kama sahii kuna total confusion. Yale maendeleo yote yalikuwa yanapelekwa kule, saizi ni kama mbaye yataanza kwenda kote nchini Kenya.
Kwengine.
Amelaumiwa, ameshutumiwa. So I don't know, I don't know, I don't know wewe utaichukulia vipi msikilizaji, lakini gavana wa Nyeri ana trend this morning kwa sababu ya kusema kwamba Baba ameenda na yale mazuri yote yalikuwa anakwenda kule, huenda akaanza kwenda kote nchini.
Mhm. Kwingineko.
That's what's trending this morning.
Nategemea vile mwenyewe utainterpret.
Hivyo hivyo, by the way, sisi tumeku
Yes. Tumekuachia.
Hapo kwa mambo ya ukwe Mutahi Kagwe, sometimes ukiongea unachunga mdomo yako, unacheki mdomo yako inaweza kuweka kwa shida yenye ujui. Yani mambo ya ukabila kwanza, hii kwanza hatutaki kusikia, hatutaki mambo ya ukabila. Hii Kenya ni yetu sisi wote, unacheki historia ati ya ukabila ukabila nini na nini na nini, hizo mambo kaa hiyo sasa sisi hatutakangi kusikia sasa, unaona tunafaa tupendane tu sisi wote, tukae tu fiti. Mtu akiongea, ukiongea unaangalia umri wako, alafu unaangalia kitu unaongea, yani unafikiria kitu yenye unatamka kutoka kwa mdomo yako, unacheki, unaona unajua unaweza ongea kitu hivi hivi na kumbe tu watu wako makini na wewe. Unaweza ongea ufikirie watu wasikii kenye unaongea, lakini watu wako makini sana na wewe, wanakusikiza watu wanakusikiza. Vile unaongea hivi unakuja unapata haukuongea vizuri, unacheki. Sasa mambo kaa hiyo unafaa kuepukana nayo. Unafaa ukiongea kitu unaongea kitu yenye ni ya muhimu, kitu yenye inafaa. Wacha kujifanya unaongea kitu yenye haifai, sawa? Hivyo.